Kikubwa kilichofanyika leo ni kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tulivutiwa sana kufanya hivyo kwa sababu kuna maisha ambao wale wanaishi tofauti sana na wanavyoishi watu wengine. Kwa hiyo kwenda kutoa msaada ni kwanza uwe na moyo, uwe na imani kwamba unachoenda kukifanya unafanya kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanahitaji. Kwa hiyo ni kama tumekwenda kwa ajili ya kuwasapoti, tunatarajia tuendelee na moyo huo huo. Nafikiri mwaka huu pia au mwakani naweza pia tukakaa kwa pamoja na tukaweza tena kufanya tukio hilo kubwa kwa ajili ya hizo ni dua za Mwenyezi Mungu, anakubariki pale ambapo umepata kidogo, basi unawapa na wale ambao wana uhitaji pia.
Mimi kwa majina naitwa Nicodemus Kispauli, ni mchezaji wa COPCO FC jijini Mwanza.
Sawa, kiufupi zaidi, wewe umeniambia kwamba ndo mtu ambaye umeliratibu ili tukio ambalo limefanyika kwa leo.
Ndio. Ndio.
Kwanza nitamani kusikia kutoka kwako, kipi hasa ambacho kimekusukuma moja kwa moja mpaka kufanya hili tukio?
Ndio. Kitu kikubwa kilichonisukuma hapa ni maisha ambayo mimi nimetoka. Mimi nimekulia kwenye maisha duni, kwa hiyo nawakumbuka ndugu zangu sana ambao wanakuwa wako kwenye changamoto kama hizi. Kwa hiyo mara nyingi na mimi nakuwa nakutana na haya mambo, kwa hiyo inaniwiwa tu lazima niyafanye. Sijataka kuyafanya nikifika level fulani, lakini nimeona kumbe inawezekana tu kuyafanya ukiwa kwenye level ya kawaida. Kwa hiyo nimeamua niyafanye kwa kutokana na mimi namna gani nimetoka kwenye maisha ya nyuma huko niliwahi kuyapitia au ambao nimewahi kuyaishi huko nyuma kwenye makuzi yangu.
Sawa, Nico, wewe ni mchezaji ambaye bado upo katika timu ya COPCO.
Ndio. Ndio.
Kiangalia si timu kubwa sana katika mafanikio, nikiwa nazungumza moja kwa moja katika upataji ule ujira.
Ndio.
Sasa unaweza ukatuambia siri hasa ya mafanikio? Wewe upo timu ndogo, tumeshuhudia wachezaji wengi wako katika timu kubwa, lakini utoaji umekuwa ni mgumu.
Ndio. Ndio.
Ipi siri ya mafanikio?
Mimi ninachomshukuru Mungu, kupata tunapata. Kwa hiyo unapopata lazima ujue ni namna gani unaweza kukitoa pia. Maana siku zote mimi ni muumini kwamba unapotoa ndipo unapoongezewa. Lakini siri kubwa naweza nikasema ni watu wanaonizunguka. Mimi kwenye maisha yangu ya mpira nimekutana na watu ambao naishi nao vizuri, wananisupport, wananishika mkono kwa namna moja ama nyingine.
Hii tamasha kipindi Nico ana idea kuliandaa, na imani alinifuata nikiwa kama kiongozi, akaniomba na akanipa mawazo alionayo, na mimi sikuwa nyuma sana, nilijaribu kumsupport kadiri ya uwezo. Tulijaribu kukaa chini tukafikiria, tukaona kama jinsi gani tufanye, basi tukakaa tukashauriana, basi ndio kitu kama vile unachokiona saizi hapa uwanjani.
Je, wewe kama kiongozi ambaye unawalea vijana lakini pia mdau wa soka, lipi neno hasa kwa jamii na vijana kuhusiana na kusapoti watu ambao wasiojiweza?
Mimi ni washauri vijana kitu kimoja. Sasa hivi mpira umekuwa ni ajira, tofauti na sisi miaka yetu ya nyuma. Sisi miaka yetu ya nyuma tulikuwa tunacheza mpira kama kujitolea, lakini leo hii mpira ni ajira. Kwa hiyo nachoomba vijana wengi wajitokeze.
Amani Juma Makale ni mchezaji wa mpira wa miguu. Nimekuja kwenye hii tamasha la ndugu yetu Nico kuja kumsupport kwa namna yoyote, kwa namna hii ambayo tulipo kama saizi hapa tunavyoona watu bado wanaendelea kujumuika. Tumeshatoka kwenye tukio lenyewe muhimu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo mpaka sasa.
Tumeona mwenzenu amefanya tukio ni la kipekee na la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ulitamani kushauri nini hasa kwa wachezaji kama wachezaji wengine ambao tayari washafanikiwa? Unahisi nini, kitu gani muhimu sana wanatakiwa kukifanya?
Lenyewe ni jambo zuri, ni jambo zuri, ni jambo la kujifunza. Kwa sio tu kwa wachezaji wakubwa, hata kwa wachezaji wadogo, maana kila ambacho amekitoa sio kwamba ni kiasi kikubwa sana, ni kiasi kidogo sana, ni kiasi ambacho ni kizuri ambacho kwa mtu yoyote anaweza kufanya, na ni jambo zuri na ni jambo la kujifunza, tunajifunza pia kupitia yeye.
Pengine unaweza ukamzungumzia Nico katika kipengele kipi hasa kwenye mafanikio ya mpira, lakini pia ndani ya kiwango chake kwenye swala zima la mpira?
Niko kwa mimi ninavyomfahamu tangu nifahamiane naye ni mtu wa mpira. Ni mtu wa mpira, mimi mwenyewe nimemjulia kwenye mpira. Nimefika hapa Mwanza ndo mtu wa kwanza ambaye nikamjua kwenye mpira, na pia ni mtu ambaye anapenda kusupport. Umeona, unajua ukishakuwa na mtu ambaye ana support, anaona kitu anakisupport, huyo ni mtu ambaye anaelewa mpira na anaelewa nini maana ya mpira. Kwa hiyo ni mtu wa mpira, ni mtu.
Alioanzisha hili tamasha kwa kweli amefanya jambo zuri sana.
Tamani kama na wengine kama wadau wa michezo waweze kusisitiza kitu kama hiki ili na watu wengine waweze kuiga mfano kama alivyofanya huyo jamaa. Kwa kweli tumefurahia na tumependeza hasa kwa mchango kwa tamasha lilivyoonyesha kwa kuchangia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunahitaji na wadau wengine waweze kujitokeza ili na wenyewe pia waweze kuonyesha tamasha kama hili.
Tamasha ni zuri, wamefanya jambo zuri, jambo ambalo linavutia watu wengi.
Unahisi wapi inatakiwa waongeze wafanye hapa na pale?
Hamasa tu, hamasa inabidi watu wajitokeze kusapoti.
Sawa, tumezoea matamasha mengi sana, tumeona Samakiba, lakini tumeona mchezaji kama Feisal akiwa anafanya tamasha na anafanya Niko katika uwanja wa Uhuru. Unahisi kuna umuhimu mkubwa sana wa wachezaji pia kufanya vitu ambavyo wanavifanya kama hivi?
Umuhimu upo na unaonekana kabisa, maana wanachofanya ni kitu bora. Umuhimu upo.
Tamasha ni zuri, tamasha ni zuri. Maana ni kitu kizuri ambacho kinahitaji support kwa ajili ya kuweza vijana. Kama tunajua kuna watu wengi ambao wanahitaji vitu kama hivi, wanahitaji msaada kama hivi. Kama hivi tulivyoona anatembelea kituo cha watoto ambao wasiojiweza, yatima, kuna watu ambao wenye uwezo wa chini, wote wapo kwa pamoja. Niko kitu alichofanya Niko na wenzie ni kitu kizuri. Hivyo tunaomba kama makampuni, mashirika, uongozi wa serikali na baadhi ya watu ambao wana uwezo pale wanapopata nafasi waweze kusaidia jamii kama hizo, sehemu mbalimbali.
Tumekuwa tukizoea kwamba watu wanafanya kitu hiki mpaka wafanikiwe. Tumemuona Alikiba akiwa anafanya wakiwa na Samatta, si ndio? Lakini baadaye ikaja ikapelekea wachezaji kama kina Feisal, kina Mwamnyeto wakaanza kufanya. Wewe kama kijana una wito gani hasa kwa vijana ambao hata mimi unajiangalia na ulitamani utumie fursa hii kuwaambia vijana wito gani unatakiwa kutoa?
Mfano tumeona tukio kama hili la Niko, japo kafanikiwa, japo sio pesa, kwa sababu anacheza level ya ushindani ni level kubwa, wala sio kwamba ni duni au lakini ni kitu ambacho kinatoka ndani ya mtu mwenyewe kwamba mtu mwenye uhitaji hata kama hana, unaona akachangishana na vijana wenzie kidogo kidogo kidogo, wameweza kufikia hatua hiyo. Kwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji, mfano Niko alikuwa anaona kitu Niko kwamba lazima akae vijana wenzake wameweza kufanya kitu jambo kwa baadhi ya watu unajua unapotoa unapata baraka, si ndio? Na ndio mwanzo wa kufanikiwa. Mimi nadhani wito wangu wa vijana wajitoe kwa kile walichonacho, hata kama ni kidogo, toa ili uweze kufanikiwa.